اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Habibuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani popote pale mlipo mnaofuatilia Maalim Shabani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanyie sahala pale penye uzito insha Allahu Ta'ala kwa huruma na mapenzi yake. Amma leo wapenzi watukufu, ama siku ya leo, ndugu mmoja aniuliza suala. Ameniuliza suala moja akaniambia, Maalim Shabani, mimi napokutana na mwenza wangu, yani huyu ni mwanamke, lakini anapokutana na mumewe nasema ghafla ile hamu ya jambo inapotea moja kwa moja. Ili moja. Alafu jambo la pili anasema nakuwa na hamu akiwa mbali, lakini akishakuwa karibu mimi ile hamu na yeye nakuwa siko nayo tena, najikuta simuhitaji hata kidogo, yani hata ile kwa bahati mbaya simuhitaji. Na mara nyingine yeye ndio yuhitaji, alafu mimi tena sihitaji chochote. Hii je, ni hali gani? Na je, nifanyeje ili niondoke hii hali? Alhamdulillah, nikasema nitakujibu hapa, lakini nitakujibu ili na wengine wapate faida, kwa sababu simtaji mtu jina wala simtaji mtu anapotoka. Itakuwa na yeye wenda ile aliloliuliza kuna watu zaidi ya 200 wako nyuma yake wenye majambo kama hayo. Tukijibu hapa, ina maana hata wewe utakuwa pia umewapa faida na wengine. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hilo jambo lilokuwa nalo bighairi shaka wewe utakuwepo umesibiwa na mashetani wa kijini. Umesibiwa na mashetani wa kijini. Kwa sababu mashetani wa kijini siku zote wao kazi yao ni kufarakanisha tu kati ya mume, alfarqu baina almar'i wa zawji. Wao kazi yao ni kutenganisha kati ya mke na mume wasipate kufahamiana. Sasa njia ya kutenganisha kati ya mke na mume, aidha wanaingia kwa mazingira ya kimali, au wanaweza kuingia kwenye mazingira ya kimaradhi, au wanaweza kuingia kwenye mazingira yoyote ambayo wanajua haya, tukiingia na njia hii, kwanza mume si rahisi kugundua kwamba mkewe ana tatizo, atajua ni kiburi, jeuri na dharau. Hatimaye siku mme atampa talaka, tutakuwa tumefanikiwa hilo jambo. Sasa wewe mwanadada uliouliza hili swali, jambo la kwanza staamili kwanza. Jambo la kwanza unatoka ustaamili na hiyo hali uliyokuwa nayo, uwe na subra. Jambo la pili, muweke wazi mume wako, mwite, mweleze, mwambie mume wangu na jambo 1 2 3 4 5. Yani mimi ukiwa mbali na kuhitaji, lakini ukiingia eneo hili mimi sikuhitaji kabisa. Usimfiche. Sometime unakuta kwamba anamhitaji na yuko tayari kufanya tendo, lakini wakiwa sehemu ya faragha anakuwepo yeye hayupo pale, au mara nyingine hupata hata maumivu, au mara nyingine anakuwepo tu pale, alimradi tu yupo tu, lakini hana chochote anachokihisi katika akili zake na huambulia maumivu khalas. Sasa ili kulinda hiyo ndoa yako dada yangu ulioniuliza ili swala, Jambo la kwanza, mueleze mumeo dhahiri shahiri, mwambie mume na tatizo moja, mbili, tatu. Je, kwa tatizo hili naomba unishughulikie. Ukiniona niko hivi usinione kwamba nafanya kiburi na dharau. Hiyo ni tiba namba moja. Usione kwamba mjanja, je, nikisema nikimwambia atanidhania vibaya. Hasha wakalla. Labda kwa mume ambaye hakuwahi kusikia matatizo hayo na wala hajui nini maana ya ndoa na wala hajawahi kusikia. Unajua kuna watu hawajawahi kukutana heka heka za matatizo. Kama utamuona mume atakuwa mkorofi, basi cha kufanya wewe tafuta watu wenye hekima ukae nao, alafu wao ndio wamfikishie, kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine anazaliwa hivi vitu havijui kabisa, yeye anaishiishi tu na wala kuuliza hataki na wala kujifundisha hataki. Yakitokea kwenye ndoa, matokeo ya siku utakuwa ni bwana kuoa na kuacha, bwana kuoa na kuacha. Mungu atakupa mtihani. Yaweza mume unayekutana naye, mke unayekutana naye na tatizo kama hilo, umeacha umeoa mwingine na tatizo tena kama umeacha umeoa na tatizo kama hilo, kila unayekutana naye ana matatizo kama yule wa mwanzo. Sasa utaacha wangapi? Jambo la kwanza, dada yangu, na kuomba mfikishie mumeo. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kwamba wewe una mashakili ya kishetani, unahitaji pia kufanziwa dua. Unahitaji kufanziwa dua. Kama unawafahamu watu wanaojua kusomea dua kisheria, wafuate watu hao, waelekeze na wafahamishe, waambie mimi na shida moja, mbili, tatu, natakiwa nifanziwe dua ya kisheria, wakufanyie. Kama utakosa hao watu, basi tutakukaribisha uje kwetu Ummu Shifa, tutakusaidia kwenye hilo. Lakini kama uko karibu na kuna watu na waamini, ila chonde chonde usiende kwa waganga kuku, usiende kwa waganga nazi, usiende kwa wavunja nazi njia ya panda, usiende kwa wavunja vyungu njia ya panda. Utapotea na hatima ya siku tatizo litakuwa zito kwako. Nenda kwa watu wa Qur'ani, kokote ulipo watafute watu wa Qur'ani. Kama utakosa basi rudi kwetu, hata kama uko nje ya nchi, rudi kwetu, tutakupa utaratibu nini cha kufanya. Na kama uko mbali sehemu ambayo labda haiwezekani kwa kisomo, basi jitahidi uipate hii kashikashi sihiri, itakusaidia hiyo hali. Upate kashikashi sihiri, upate mafuta Hizbul Bahari na upate mau shifa. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni yenye kukusaidia. Na si huyu tu mwenye tatizo hili, hata yule mwenye uchawi mwilini, yani yeye mume anakuwa yuko naye vizuri, au mume kwa mkeo anakuwa wako vizuri, hawana udhaifu wowote katika jambo, mashaallah, wanapendana vizuri, hakuna shida yoyote, wanaelewana vizuri, hakuna tatizo lolote. Lakini mtihani mke wenda haishiwi kuumwa, au mtihani wenda mume haishiwi kuumwa, haishiwi maradhi, mara mgongo, mara kiuno. Leo likiuma tumbo, kesho unauma mgongo, kesho kuto ukipoa mgongo inahamia miguu inawaka moto, ikitoka miguu inahama magoti yanauma, ikitoka magoti kichwa. Yani yeye mwili wake unapokezana maradhi kwa njia kama hiyo. Kwa ajili hiyo, hata wewe ulipo kama uko mbali, itafute kashikashi sihiri, tutakupa dozi kamili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Aidha uchukue nusu mbili kama hizi, itakuwa ni dozi kamili yenye kukamilika. Labda lile tatizo lako liwe tatizo sugu kweli kweli, lina miaka zaidi ya 20, ndio unaweza ukachukua labda hizi za lita lita mbili. Lakini sio kama miaka mitatu minne mitano, basi utatakiwa uchukue hapa ya lita moja kama hivi. Naam, upate mau shifa kama hivi, upate mafuta ya Hizbul Bahari kama hivi. Mafuta utapaka, hii utakuwa unakula, na haya mau shifa utakuwa unakunywa vifuniko vitatu, utakuwa unakunywa. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sababu ya hayo maradhi na hivyo vitu na hiyo hali unayohisi itakuwa ni yenye kukuondoka. Na wewe dada yangu ambaye ulionieleza kwamba mume ile akifika wamchukia, yaani kwamba una hamnaye umuhitaji tena, itafute kashikashi sihiri kwa dozi kamili kama hii niliyo kusha kuonesha hapa, itumie hiyo hali, huyo shetani kwa uwezo wa Allah atakimbia. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, nadhani nitakuwa kwanza nimekujibu vizuri suala lako uliloniuliza. Utakuwa una shetani katika mwili wako, ili kuliondosha upate dua ya kisheria, upate dawa za kisheria na upate watu ambao watakaweza kukusomea wanaoifahamu Qur'ani. Lakini chonde chonde usiende kwa waganga kuku. Pia na kumweleza mumeo kile kinachokusibu ni miongoni ndio mwa tiba yenyewe.
Ndugu zanguni wapenzi watukufu, kila yule ambaye mwenye sihiri, mwenye mashetani apate hii kashikashi sihiri, wallahi itakusaidieni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii imewasaidia wengi sana kashikashi sihiri, na ndio maana muda mwingi nilikuwa siitengenezi kwa sababu ya mapungufu, watu wakihitaji sana, na huwa sitengenezi nyingi sana. Yani hizi dawa nikitengeneza hazizidi 10, hazizidi 10, hazizidi 20, kwa sababu hizi ukitengeneza 20 ni dumu moja la asali, ukitengeneza 40 basi ni dumu mbili za asali. Na mara nyingi sana natengeneza kiasi kidogo kidogo, umeona, nachukua natengeneza kama 10, natengeneza 10 namna hivyo. Ewe ndugu yangu mtazamaji, kama una sihiri, kama una vitu vinakutambaa, miguu inawaka moto, kichwa kinauma mara kwa mara, walia mara nyingine pasina sababu, chukua kashikashi sihiri, tumie kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mwenye kupoa kwa dozi ambayo niliyoielekeza. Dada yangu ulioniuliza hii yote kwa ajili ilikuwa ni jawabu la dada yangu ambaye aliyouliza kwamba yeye akiwa mumewe mbali anamtamani, kitendo cha kuifika karibu basi hana hamnaye wala hamuhitaji kabisa. Jambo la kwanza mueleze, kama ni mtu anafahamu na mtu kasoma kidogo dini, ukimweleza tu atajua. Kama mwingine hana dini, tafuta watu wa hekima namna ya kumfikishia. Mwingine ukimfikishia ndo siku hiyo anakupa talaka. Yani mimi nikifika karibu una hamu na mimi, ina maana mapenzi yako unayapeleka wapi? Ina maana unayapeleka watu wengine. Akili si watu wote tuko sawa sawa. Ukimwona huyu akili zake kama kidogo dini haipo wala hajui masala haya, mtu yoyote mwenye kufahamu dini masala haya ya kishetani lazima atayajua. Hata kama hakuisoma dini, labda anasikiliza mashehe, anasikiliza maulama, anasikiliza mawaidha mbalimbali, anasikiliza nini mihadhara mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Kwa jambo hili litakuwa sio geni. Lakini mara nyingine umeolewa na mtu ambaye yuko mbali kabisa na mambo ya Mwenyezi Mungu, ukimletea na kwambia mimi mambo siamini amini, wewe alijakukuta, ndio maana unasema uamini amini. Kwa sababu hata huyo Muislamu mwenyewe ili ikamilike imani yako Uislamu, ukisema kwamba uchawi haupo, ina maana wewe unakwenda kinyume na utaratibu wa Uislamu, kwa sababu uchawi ni kiumbe ambacho kimeumbwa, kipo, lakini sio kwa kuwepo kwake ndo tumeamrishwa tukitumie. Shetani yupo kweli, ameumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini si kwa kuumbwa kwake ndo tumeamrishwa sisi tumtumie. Kuumbwa kwake sio sababu, ameumbwa ni mtihani kwetu. Uchawi umeumbwa ni mtihani kwetu. Wachawi pia wapo, ni mtihani kwetu. Je, unajikinga nao vipi? Na je, unajihadhari nao vipi? Na je, ukikukuta uchawi unauondoa kwa njia gani? Unaweza ukaondoa kwa njia nyingine pia ukafanikiwa, lakini utakuwa umemkosea Allah. Fanya kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Dada yangu ambaye ulinitumia meseji yako kwamba hilo ni tatizo, kwanza tafuta wenye hekima wa kumfikishia mumeo. Kama mumeo ni mtu wa dini, mfikishie mwenyewe. Jambo la tatu, tafuta wenye kujua, na kama uko karibu basi unaweza ukaja Ummu Shifa tukaja kulishughulikia hilo swala lako. Na kama uko mbali sana, basi tafuta mafuta haya ya Hizbul Bahar na hii dawa ya kashikashi na Mau Shifa. Ukitumia hayo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mwenye kufanikiwa jambo lako hilo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nafikiri nitakuwa nimeifikisha hii message. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.